Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Licha ya kwamba watu mitandaoni wamelipokea tofauti swala la Wema Sepetu kuomba msamaha mbele ya vyombo vya habari baada ya video yake fupi iliyosambaa kikisi na mwanaume siku kadhaa zilizopita, lakini kwa Ray C imekuwa tofauti zaidi, kwani yeye ameonyesha kukubali kumsamehe Wema Sepetu kutokana na kosa lake alilolifanya. Ray C amemtangazia Wema msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost picha ya Wema Sepetu na kuandika caption inayosema hivi: nakumbuka mwaka 2006 Mange alinipigia simu akaniambia anakuja nyumbani na mshiriki mmoja atakaye perform wimbo wangu kwenye kipengele cha vipaji kwenye mashindano ya urembo ya Miss Indian Ocean na inabidi tumvalishe kama mimi. Nikamwambia sawa. Walipofika nyumbani kwangu nilimwangalia Wema juu mpaka chini na alivyo mrefu, nikamwambia Mange, huyu anashinda Miss Tanzania. Nakumbuka alikuwa mwembamba, mrembo na mwenye aibu, and I was like wow. Anyway, kiufupi nakupenda mpaka leo Wema. Maisha ni kama milima, wewe bado ni mdogo sana na una nafasi ya kuwa utakacho. Pamoja na yanayoendelea sasa, bado moyo wangu una imani na wewe kuwa utasimama tena zaidi ya juzi, jana na leo, na utakuwa. Never give up. Dunia inaweza kukubadilikia kutoka kuwa kipenzi cha watu na kuwa public enemy number one. It's normal, it's okay. Ila kumbuka familia yako ndio kila kitu. Please usihuzunike ukajiona wewe ndio mkosaji dunia nzima, maana kila binadamu ana majanga yake, ni Mungu tu ndio mkamilifu, ingawa sio sababu ya kutufanya kurudia makosa over and over again. Nakupenda na nina imani na wewe, nakutakia kila laheri katika maisha yako na natamani kumuona Wema mpya. Alafu akamalizia lots of love, akamtag Wema Sepetu. Na huo ndio ujumbe kutoka kwa msanii mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Flava akiwa amemwandikia ujumbe huo Wema Sepetu.